Tunaelewana? Maembe ni matunda na yanaliwa na wanadamu. Sharti la kwanza limekamilika. Sharti la pili, maembe yaekeke akiba. Maembe yanakaa siku ngapi? Siku mbili tatu yameoza. Hapa hamna zaka. Kwenye matikiti hamna zaka. Kwenye machungwa hamna zaka. Kwenye mananasi hamna zaka. Tukisema hamna zaka, hamna zaka ya matunda kama matunda. Lakini pesa ulioipata kwa kuuza mananasi hii utaitolea zaka. Unatoa zaka ya biashara pale vigezo vitakapokamilika. Ndio maana wanasema zaka ya biashara ni mlango mpana kuliko yote katika zaka, kwa sababu zaka ya biashara inakusanya kila kitu kinachouzwa, vile vinavyotolewa zaka na hata vile visivyotolewa zaka. Vikishaingia kwenye biashara vinakuwa vinaingia kwenye zaka. Kwa hiyo unaweza ukadaiwa zaka ya biashara ya matikiti, lakini hudaiwi zaka ya matikiti. Kuna tofauti hapa. Mtu anayelima mahindi akishavuna tu tunamdai zaka ya mahindi. Hii kwanza aitoe. Akimaliza kama atauza mahindi tutamdai zaka ya biashara ya mahindi. Lakini kwenye matikiti hatumdai zaka ya matikiti, tunamdai zaka ya biashara kama atafanya biashara. Tunaelewana jamani? Aina ya tano ya mali zinazotolewa zaka au ambazo zina wajibu wa kutolewa zaka ni wanyama. Na wanyama hapa ni wanyama maalum ambao katika lugha ya kisheria wanajulikana kwa jina la al-an'am. Al-an'am au wengine wanasema bahimatul an'am. Wanyama hawa ni mbuzi na kondoo, ng'ombe na ngamia. Ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Hawa ndio wanyama wanaotolewa zaka. Ngamia ni aina peke yake inayojitegemea. Ng'ombe ni aina peke yake inayojitegemea. Mbuzi na kondoo hizi kila moja inaweza ikawa aina peke yake, lakini pia zina uwezo wa kuchanganywa, kwa maana kwamba mbuzi na kondoo ikawa ni aina moja, kwa maana kwamba mtu akiwa na ngamia idadi fulani, akawa ana ng'ombe idadi fulani, hawezi kuchanganya ng'ombe na ngamia ili aweze kufikia kiwango cha zaka. Lakini mtu akiwa na mbuzi na kondoo, mbuzi hawafikii ile kiwango cha zaka, wala kondoo hawafikii kiwango cha zaka peke yao peke yao, lakini wakichanganywa wanafikia, huyu ana wajibu wa kutoa zaka, kwa sababu mbuzi na kondoo kwa pamoja wanatengeneza aina moja ya wanyama. Halafu kuna aina ya sita, arrikaz wal maadin, rikazi na madini. Rikazi neno la Kiarabu au neno la kisheria, wanasema rikaz ni mali iliyokotwa chini ya ardhi au iliyokutwa chini ya ardhi, katika ardhi ambayo haimilikiwi na Muislamu, ardhi isiyomilikiwa na Muislamu na mmiliki wake, yani ardhi sio ya Muislamu, tunajua hii ardhi sio ya Muislamu, lakini pia mmiliki wake hayupo wala hatumjui, alafu mtu akachimba akakutana na mali huko ndani. Hizi zinaitwa rikazi. Lakini usije ukaenda ukavizia mashamba ya watu ya Wakristo, ukaenda ukachimba ukatafuta mali ukasema pata rikazi. Kama wenyewe wapo mali zao hizo, lakini hawapo wenyewe hapo. Kwa mfano, kuna maeneo watu wanasema walikuwa wanaishi Wajerumani zamani, walizika mali huko wakaondoka zao. Zile ukizikuta zile ni haki yako, Na hizo ndio zinaitwa rikaz, zina kiwango chake cha zaka, unatoa tu zaka yake, iliyobaki unatumia. Madini, kuna wanawachuoni ambao wanaona kwamba madini yenye ambayo yana wajibu wa zaka ni fedha na dhahabu tu peke yake, yaliyobaki hayakutajwa. Lakini wanawachuoni wengine wamechukua hukumu ya rikaz katika haya madini, kwamba mtu anayechimba madini, sio anachimba rubi, sio anachimba tanzanite, akiyapata ile siku akiyapata anatakiwa kutoa zaka yake ambayo tutahitaji huko mbele ni kiasi gani. Lakini pia sasa hivi katika zama zetu hizi kumeongezeka aina za mali, ni mali zile zile, lakini mfumo, kuna zaka ya hisa na zaka ya sukuk. Fikiri hii ni miamala mipya ambayo Waislamu wanajaribu kuitambulisha kwenye dunia ili itumike, na imeshaanza kutumika alhamdulillah, itumike katika mfumo wa uchumi wa sasa hivi, ambapo huko wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam zote hizi kwa zinaingia katika mlango wa ushirika, lakini ushirika ule ulikuwa ni ule ushirika wa kawaida. Sasa hivi ushirika umetengenezewa mifumo, kwa hiyo inachukuliwa ile mifumo, inasilimishwa, nayo inaingia kwenye Kwa hiyo kuna zaka vile vile ya ashum, zaka ya hisa. Kwa mfano kama mtu utakuwa umenunua hisa katika kampuni fulani, maana yake wewe unamiliki kiasi fulani cha ile kampuni, maana yake wewe una mali mle ndani unazozimiliki. Umefika mwaka, je, unatakiwa kutoa zaka ama hautakiwi kutoa zaka? Kisheria maana yake ni kwamba Muislamu anatakiwa kutoa zaka, kuzitolea zaka hisa zake. Isipokuwa wanawachuoni wanachozungumza ni kwamba kama kampuni itakuwa inatoa zaka, wewe mwenye hisa huna tena wajibu wa zaka. Lakini kama kampuni ulionunua hisa hawatoi zaka, wewe inabidi uitolee hisa yako zaka. Kwa hiyo hapa ndo kupatikana zaka ya hisa pamoja na sukuk. Sasa tunaingia kwenye masharti ya zaka. Kuna masharti gani yanatakiwa kukamilika ili zaka itolewe? Masharti ya zaka, ndugu zangu, yako sehemu mbili. Kuna masharti ya ambayo yako kwenye mali na kuna masharti yako kwenye watu. Masharti yanayohusu Waislamu wenyewe kama mtu na masharti yanayohusu mali kama mali. Haya yote ni masharti ambayo yanaangaliwa ili sheria iseme kwamba hapa pana zaka ama hapana zaka. Sharti la kwanza linalohusu mali ni kufikia kiwango, nisab. Zaka haitolewi katika mali bila mali hiyo kufikia kiwango kwa mujibu wa sheria. Kuna viwango vilivyowekwa na sheria katika kila mali. Mali kama unayo ambayo imetajwa katika zile mali za zaka, lakini haijafikia kiwango kilichotajwa na sheria kwamba hiki ndio kiwango cha zaka, wewe huna zaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu zaka ina ndani yake kuna dhana ya utajiri. Kama mali ulionayo ya zaka haijafika kiwango, maana yake wewe hujaingia kwenye hiyo dhana ya utajiri. Na Uislamu haumlazimishi maskini kutoa mali, bali maskini anatakiwa kupewa. Sasa wewe maadamu haijafikia, maana yake ni maskini, vinginevyo wewe unatakiwa kupewa na wala sio kutoa. Kwa hiyo kama mali haijafikia kiwango cha zaka, wewe hauna wajibu wa kutoa zaka. Kwa hiyo sharti la kwanza, mali ifikie kiwango. Hapa tunaomba nitaje kidogo baadhi ya viwango ili tuende vizuri, au tuvitaje vyote vya zile aina za mali. Kwanza, katika fedha na dhahabu, Tukianza na fedha, fedha kiwango chake ni gramu 595, gramu 595. Muislamu akimiliki madini ya fedha yaliyofikia uzito wake gramu 595, huyu tayari ana mali ya zaka iliyofikia kiwango cha kutolewa zaka. Sasa ataangalia sharti jingine. Yakikamilika masharti yote atatoa zaka. Kama mengine yatakuwa hayajakamilika, basi atasubiri mpaka hapo yatakapokamilika. Kwa hiyo sharti la kwanza ambayo ni kiwango kwenye fedha ni gramu 595. Kwenye dhahabu ni gramu 85. Dhahabu ni gramu 85. Muislamu akiwa na dhahabu anaimiliki ya kwake gramu 85, huyo ajue ana mali ambayo ni ya zaka, tena imefikia kiwango. Kwa hiyo hapo anatakiwa kuangalia masharti mengine kama yapo, basi atoe zaka. Katika mazao, nafaka na matunda, kiwango ni kilo 612, kilogramu 612. Mkulima kilogramu 612 katika nafaka na matunda, hicho ndio kiwango. Mkulima aliyelima mahindi baada ya kuvuna akajikuta amepata kilo 612 na ziada na kuendelea, yani huyu anatakiwa kutoa zaka kwa sababu huyu ni tajiri. Kama atavuna chini ya kilo 600, huyu hana wajibu wa kutoa zaka, huyu sio tajiri. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo ukiangalia wakulima wengi wana wajibu wa kutoa zaka, sababu utakuta mtu uchache amepiga gunia zake 20 za mpunga, gunia 20 za mpunga upate kilo 600 na zaidi, lakini Waislamu hawatoi zaka. Lakini hapa kuna kipengele, samahani, nakiingiza hapa hapa, ya hicho nafikiri kitatakiwa kujadiliwa kwenye majadiliano. Hivi Waislamu hawatoi zaka kwa sababu ya ubakhili? So, mtu anavuna gunia 50 za mchele au za mahindi alafu hatoi zaka. Huyu mtu hatoi zaka kwa sababu ya ubakhili au kuna sababu nyingine? Ha? Ni ubakhili eh?
Labda watu hawana elimu ya zaka.
Mimi ninachoamini Waislamu hawaachi kutoa zaka kwa sababu ya ubakhili, kwa sababu huyu aliyevuna magunia 20 ya mchele ambaye hajatoa zaka, yani huwezi kushangaa ukamsikia kwamba ametoa gunia 2 za mchele kwenye maulidi au ametoa gunia 2 za mchele kwenye itikafu au ametoa gunia 2 kwenye ijtimai. Watu wanatoa na wanatoa zaidi ya hapo, lakini zaka hajalipa huyu mtu, na zaka angelipa chini ya hizo gunia 2 alizolipa. Sasa kweli huyu mtu ni bakhili? Sio bakhili. Hapa kuna kasoro iko. Kasoro hii iko kwa kina Sheikh Suleiman. Tutakuja kuijadili huko inshallah huko mbele. Tukija sasa kwenye viwango katika wanyama, hii ya mazao tumemaliza eh? Kwenye wanyama tunaanza na ngamia, na huku pia utauona utakuja kuiona hiyo hali kama tuliotaja kwenye mazao, Waislamu wanavyotoa wanyama wao katika mambo ambayo wanaamini kwamba ni mambo ya kheri, lakini alafu hawatoi zaka. Mtu akiwa na ngamia watano, hicho ni kiwango cha namba cha chini cha kutoa zaka. Kama unafuga ngamia wakishafikia watano tu, Tayari wewe umeshaingia katika watu ambao wana wajibu wa kutoa zaka. Kwa hiyo ukiwa na 6, ukiwa na 10, ukiwa na 100, ukiwa na ngapi, utatoa zaka kwa mujibu wa hali ilivyo. Ng'ombe ni 30. Mfugaji akiwa na ng'ombe 30 na kuendelea, huyo ana wajibu wa kulipa, wa kutoa zaka. Hivi viwango tunavitaja ni viwango vya chini, ndipo panapoanza kiwango hapo. Ng'ombe 30 na kuendelea. Chini ya 30 hamna zaka. Sasa utamkuta mtu ana ng'ombe 40 hatoi zaka. Lakini ukifika shughuli za Waislamu, yani kusema njooni mchukue mang'ombe wawili hapa mwende mkachinje, kitu cha kawaida. Lakini angalia, akiwa na ng'ombe 30 anatakiwa kutoa nini? Anatakiwa kutoa mbuzi mmoja. Hatoi, lakini anatoa ng'ombe wawili au ng'ombe mzima. Huu utasema mtu ni bahili? Kuna shida. Mbuzi na kondoo kiwango chao ni 40. Ima wawe mbuzi peke yake au kondoo peke yake au mchanganyiko wa mbuzi na kondoo. Wakifika 40 una wajibu wa kutoa zaka. Kuna watu wafugaji Waislamu wengi wanafuga sasa hivi. Maadamu unafuga, unatakiwa uangalie masharti yote ya zaka, yakikamilika utoe zaka. Na kiwango cha chini cha zaka kwenye mbuzi na kondoo ni 40. Katika masharti yanayogusa mali ni umiliki uliokamilika, yaani mali imilikiwe na huyo mtoa zaka, umiliki wake huo umekamilika katika hiyo mali. Kwa mfano, mtu anaweza akawa, tuchukulie kwenye zaka ya biashara mathalan, au zaka ya pesa za kawaida tu ambazo mtu anazo ameziweka akiba. Mtu ana milioni 20 benki, lakini yeye anadaiwa milioni 18 ambazo pengine tarehe yake inakaribia, anatakiwa azilipe, au tokea wakati huo alionao anatakiwa hizo pesa azilipe, lakini tu anajaribu jaribu kupiga piga chenga labda aweze kuzizalisha haraka haraka apate faida, alafu ndio azirudishe. Huyu hii milioni 20 umiliki wake hauko kamili kwa huyu mtu, kwa sababu kiasi kikubwa cha hii mali sio yake. Kuna watu wana biashara za mamilioni ya pesa, lakini ukiangalia yeye mwenyewe pesa anayomiliki kwenye hizo biashara zake zote pengine haifiki hata milioni 2. Zote madeni huku, kuna deni la benki hii, kuna deni la sakosi, kuna deni sio la wapi, kuna deni la wapi. Akija akipiga hesabu zile pesa zote anazozizungusha ni pesa za watu, lakini zinaonekana kwamba ni pesa zake kwa sababu yeye ndiye ambaye anazisimamia. Kwa hiyo hapo umiliki haujakamilika. Umiliki uliokamilika, maana pesa ni ya kwako wewe, kiasi chote ulichonacho cha pesa ambacho ni kiwango cha zaka ni cha kwako. Kama ni mbuzi, ni kondoo, wote ni wa kwako. Sawa, wakati mwingine unaweza kuwa na mbuzi, tukuta mfugaji mkubwa, lakini kumbe ni watu wameleta mbuzi wao wawili wawili, mmoja mmoja, yeye anawachungia tu watu. Wewe mwenyewe ukimuuliza pia ana mbuzi wake watano tu hapo, lakini zizi limejaa mbuzi karibu 1000, yeye mwenyewe ana watano tu. Sasa huu bado hapaja kuwa na umiliki uliokamilika, japokuwa kuna zaka ya ushirika kama tulivyosema. Hii zaka ya hisa hata kwenye mifugo ipo na ina sheria zake. Katika masharti ili mali itolewe zaka kuna kupitiwa na mwaka. Sio mali zote za zaka zina sharti hili, lakini nyingi zina sharti hili. Zaka ya rikaz na madini hakuna sharti la kupitiwa na mwaka. Zaka ya mazao, nafaka na matunda haina sharti ya mwaka, lakini zilizobaki zote, biashara inatakiwa ikae mwaka mzima.
ikiwa ndani ya kile kiwango. Kama ni pesa uliziweka akiba, zikishafikia kiwango zinatakiwa zikae ndani ya kiwango mwaka mzima. Sio zikae maana yake uziache usizitumie. Hapa napo kuna kitu lazima tukiweke sawa. Muislamu halazimishwi kuzizuia mali zake zikae mpaka zipitiwe na mwaka ili atoe zaka. Muislamu anatakiwa atumie mali zake kawaida ya maisha yake, mahitaji yake ya maisha ya kila siku. Sasa itakayokuwa imebaki ikiwa imefikia kiwango na ikakaa mwaka mzima nje ya mahitaji ya mwenye mali, hii ndio ambayo inatakiwa kutolewa zaka. Na hapa ndipo panapojificha dhana ya utajiri inayoangaliwa na Uislamu, kwamba mtu mambo yako yote yanakwenda, lakini bado mpaka mwaka unaisha kuna kiwango fulani cha mali kipo kimekaa hakijaguswa na kinafikia hicho kiwango kilichotajwa na sheria. Wewe ni tajiri, unatakiwa kutoa zaka. Kwa mfano, mfugaji, mtu ana ng'ombe 30. Wafugaji mara nyingi ufugaji ndio shughuli yao, auze ng'ombe ajenge nyumba, auze ng'ombe akanunue vijora vya mkewe na suruali za wanawe, auze ng'ombe akalipe ada, auze ng'ombe akafanyeje. Sasa Muislamu anaishi katika maisha, anatakiwa aishi maisha yake ya kawaida hayo, kwamba ana shida anauza ng'ombe wake, lakini ng'ombe sio wamefikia zaidi ya, kwa mfano hizi 40 zimekuja 40 karibu mara 10. Mtu pengine ana ng'ombe hata 2000 mathala, maanake huyu tayari huyu ana kiwango, lakini kiwango hiki kinatakiwa kidumu, sio hicho cha 2000, kile kiwango cha chini. Kwa mfano tumesema ng'ombe ni 30 kiwango chake. Mtu alikuwa na ng'ombe 800 mathalan, akauza ng'ombe 10, akajenga nyumba. Ameuza ng'ombe sijui 15, akanunua gari ya kutembelea yeye na watoto wake. Akauza ng'ombe sijui 20, akalipa ada za watoto wake za mwaka mzima. Akauza, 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 lakini kila alivyouza kuna ng'ombe kama 100 wamebaki na wamekaa ng'ombe 100 mwaka mzima. Huyo anatoa zaka. Lakini Muislamu haambiwi kwamba maadamu ng'ombe wako wamefika 30, sasa stop, usiwatumie, subiri mpaka wafikie mwaka ndio utoe zaka. Hapana, sheria haisemi hivyo. Hivyo hivyo katika pesa. Kuna mtu anakwambia sasa mi pesa zangu naweka benki lakini hazifiki mwaka nishazimaliza. Wewe bado maskini. Ungekuwa tajiri hizi pesa zingebaki. Si tunaelewana jamani? Maana yake ungelipa ada za watoto wako, ungenunua shuka, ungenunua kanzu, ungefanyaje na bado pesa zimebaki benki. Wewe tajiri. Hicho kilichobaki huko benki muda wa mwaka mzima pamoja na matumizi haya yanakwenda, kikiwa kimefikia kiwango, wewe ni tajiri, unatakiwa utoe zaka. Kwa hiyo mali hizi zinatakiwa, sharti jingine ni zipitiwe na mwaka ili uwe na wajibu wa kutoa zaka. Na mwaka wenyewe ni mwaka wa hijiria jamani, sio mwaka wa miladia. Mwaka wa hijiria, mwaka wa Kiislamu.